Kwingineko ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja umetangaza kwamba utarejelea mikutano ya hadhara na mabaraza na wananchi ili kujadili mustakabali wa taifa, msimamo wa muungano huo na hatua ambazo watachukua baada ya kusitisha maandamano. Kupitia ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wa Baraza Kuu la Azimio Wycliffe Oparanya, muungano huo umesema utaandaa baraza la kwanza siku ya Alhamisi na mkutano wa hadhara Jumapili katika uwanja wa Kamukunji. Oparanya anasema mikutano hiyo itawaeleza wafuasi yanayojiri kwenye kamati maalum inayojumuisha wawakilishi wa upinzani na serikali. Azimio inasisitiza uhuru wa vyama kuzingatiwa katika mazungumzo hayo, kando na serikali kuonyesha nia njema na kujadili masala yaliyoibuliwa yakiwemo gharama ya juu ya maisha, haki katika uchaguzi, uhuru wa vyama, kutowahusisha wafanyikazi wa serikali katika siasa.